Ikawa kinga, watu wamekuwa wazembe kule kukusanya mapato ya serikali, alafu wanakuja hapa wanasema corona. Na Wizara ya Fedha mnafuatilia namna gani kwenda kujiridhisha kweli sababu hizi zinazotolewa ni za kweli? Mnajiridhishaje? Mnafuatilia? Mkiambiwa corona tu mnasema ni corona kweli au kuna sababu zingine? Kwa mfano, tumeelezwa anguko kubwa sana la taasisi za TANAPA, NCAA pamoja na TAWA ambao walipanga kukusanya bilioni 584, wameweza kukusanya bilioni 89 tu hadi katika kipindi cha kufikia mwezi wa 4. Sasa kweli sababu ni hizo tu? Sababu ni corona au zipo sababu zingine? Ukienda Wizara ya Mifugo na Uvuvi wamepata anguko la bilioni 12.5 ikilinganishwa na mwaka jana kwa kipindi kama hiki. Je, sababu ni hiyo corona kweli au kuna sababu zingine? Mnaenda kufuatilia? Na ndiyo maana mwenyekiti hapa wa kamati akasema ile monitoring and evaluation inayofanywa na Wizara ya Fedha ina usahihi gani katika kuhakikisha kwamba inaenda kubaini chanzo cha matatizo kinachosababisha kodi yetu kushuka. Mheshimiwa Spika, kuna swala la pili ambalo ni bandari bubu. Bandari bubu. Tuna bandari bubu 693. 693. Hizi bandari bubu zote zinatumika kuingiza shehena ya mizigo. Zinatumika kuingiza shehena za mizigo bila kuhakikiwa, bila kukaguliwa ubora. Na kama hazihakikiwi wala kukaguliwa ubora, tunategemea kwamba watu wanaingiza mizigo hiyo bila kulipa kodi, watu wanaingiza bidhaa feki na bandia, na kama wanaingiza bidhaa feki na bandia, usalama wa viwanda vyetu uko wapi? Lazima viwanda vyetu vitakufa, ni lazima ajira zetu zitakufa, zitapotea. Sasa hili jambo linashughulikiwaje? Mbona hizi bandari bubu zimekuwa muda mrefu sana na zinaleta madhara makubwa sana kwenye taifa letu. Kodi zinapotea, bandari bubu kila leo zinaripotiwa. Bunge lako hili Mheshimiwa Spika lingetarajia leo kuambiwa ya kwamba moja, bandari bubu zote zimerasimishwa na zimekuwa bandari rasmi. La pili, tungetarajia bandari bubu zote zimepigwa pini, hazipo tena. Lakini kuendelea kuwa na bandari bubu ambao zinahatarisha uchumi wetu wa taifa hili, tatizo ni nini? Na kwenyewe mtasema tatizo ni corona. Kushindwa kufunga bandari bubu, tatizo ni corona. Kushindwa kurasimisha hizi bandari, tatizo ni corona. Mheshimiwa Spika, lipo tatizo jingine la nne ambalo shehena za nguo zinapoingia hapa nchini zinapimwa kwa kutumia urefu. Tunakokotoa kodi kwa kutumia urefu. Mfumo huu wa kukokotoa kodi kutumia urefu, kwanza hauwezi kuhakiki, inabidi ukubaliane na kile kilichoandikwa na yule aliyeingiza mzigo. Sasa kama ndio tunatoza kodi kwa kutumia urefu, uwezekano ni mkubwa sana wa kufanya under declaration kwa wale watu ambao wanaingiza mizigo hiyo ya nguo hapa nchini. Na wanapofanya under declaration, maana yake ni nini? Maana yake tutakosa kodi kwa sababu hatuwezi kupata kodi sahihi katika eneo sahihi. Na vile vile maanake watakapoingiza nguo hapa, viwanda vyetu vya nguo haviwezi kusurvive. Viwanda vyetu vya nguo vitakufa. Serikali imekosa mapato, ajira za Watanzania zimeuawa, lakini pia hata mapato ya serikali na yenyewe hayawezi kupatikana, na ajira na zenyewe zitaendelea kufungwa. Na hili jambo limelalamikiwa muda mrefu, kwa nini halishughulikiwi? Na kwenyewe tutasema tumeshindwa kukusanya mapato kwa sababu ya corona.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa, endelea.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji ndugu yangu kwamba anachokisema kuhusu sababu zinazopelekea kuanguka kwa makusanyo tuhoji kama ni corona tu au kuna lingine, kwa sababu mwaka jana mpaka mwisho wa mwaka Tanzania ndio nchi pekee ambayo ilikuwa ina uchumi chanya kati ya nchi zote 8 zinazoizunguka. Kwa lazima kiko kitu kingine zaidi ya corona. Asante sana.
Unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea Mheshimiwa Spika vizuri kabisa. Na niseme katika hili swala hili ninalolizungumzia hili la shehena za mizigo kwamba tunaweza tu kupima hizi shehena. Kwa nini zisipimwe kwa uzito ambako hakuna namna yote ile ya kukwepa? Sasa uwezi ukachukua zile kangu ukaanza kupima zile mita kujiridhisha. Matokeo yake tunaibiwa sana na tunapigwa sana kwenye eneo hili. Marekebisho haya kwa nini hayafanyiki? Mheshimiwa Spika, kwa nini Wizara ya Fedha haibadilishi utaratibu huu? Kwa nini TRA hawabadilishi utaratibu huu?
Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, ni baadhi ya taasisi zetu za fedha zinazokusanya mapato. Kuna mashirika ambayo yanakusanya mapato mengi sana sasa hivi. Kwa mfano, wanapokusanya mapato wanapata matumizi, wanapata mpaka mapato ya ziada. Mapato ya ziada haya maana yake nini? Mapato ya ziada ni kwamba umefanya matumizi yako yote lakini ukabakiwa na fedha. Hayo ndiyo mapato ya ziada ninayoyazungumza. Baadhi ya taasisi zinakusanya fedha nyingi sana. Kwa mfano, TASAC katika kipindi cha mwaka 2017 2018 mpaka 2020 2019 2020 walikusanya mapato ya ziada zaidi ya bilioni 119.48, lakini kilichoenda serikalini ni bilioni 50.48. Bilioni 69 zilienda wapi? TPA na wenyewe hivyo hivyo walikusanya mapato ya ziada bilioni 36. Sasa haya ni mapato ya ziada kwamba matumizi yote umeshafanya, kila kitu ulichokipanga kwenye mwaka huo. Hizi fedha ambazo hazikuwasilishwa kwenye mfuko mkuu wa serikali zilienda wapi? Na kwa nini Wizara ya Fedha inaruhusu haya mambo kutokea? Msajili wa hazina anasimamiaje hili eneo katika taifa ambalo lina changamoto nyingi? Tuna changamoto kubwa za maji, tuna changamoto kubwa za elimu, za afya, madawa hamna. Fedha zinakusanywa zinaenda wapi? Kwa nini haziendi kwenye mfuko mkuu wa serikali, ziende kupangiwa matumizi, Watanzania wakanufaika? Mheshimiwa Spika, jambo jingine ni tathmini ya matumizi ya OC. Hivi tunapo bajeti kila mwaka, matumizi ya OC siku zote yamekuwa kwa mwendo wa ukomo wa bajeti. Mwendo wa ukomo wa bajeti. Wanazungumzia tu ukomo wa bajeti kwamba mwaka huu bajeti yako imeongezeka kwa asilimia 5, imepungua kwa asilimia ngapi. Lakini huu mwenendo tutaenda nao mpaka lini? Kwa nini OC zitolewe kwa umuhimu wa mahitaji ya kila wizara? Na matokeo yake katika hili eneo tumekuwa tukipoteza fedha nyingi sana, na wizi mwingi unaandaliwa kwenye bajeti. Pesa zinaandaliwa, zinawekwa fungu mahususi kwa ajili ya kuchotwa baadaye, na mfano wake ndio hili dubasha ambayo sakata ambayo ameliibua waziri mkuu katika Wizara ya Fedha, bilioni 1.6 zimepigwa pale, na huu ni mkakati ambao umeandaliwa kuanzia kwenye bajeti hapa. Na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuliibua hili sakata. Lakini Mheshimiwa Spika, sakata hili mwanzo wake ni mipango ambayo imeandaliwa kutoka kwenye bajeti. Fedha zimerundikwa kwenye kazi fulani, kazi ambayo haina umuhimu, na mwisho wa siku ni lazima zile fedha zitumike kugawanwa, kwa sababu njama zimefanyika kuanzia kwenye mpango wa bajeti. Sasa kwa taifa kama hili tutaendelea kuwa na mipango ya namna hiyo mpaka lini? Kwa nini hizi OC zipangwe kwa umuhimu wa matumizi? Kwa wizara inahitaji tumizi hilo kwa ajili ya jambo gani, tukajiridhisha nacho kuliko ilivyo sasa hivi.